Tunachoomba kingine, tunaendelea mwishoni mwa mwaka, vijana wetu hawa ambao tumekuja leo kwa ajili ya kurahisisha ujenzi wa shule, tarehe 7 na 8 mwezi wa 10, vijana wale wa darasa la 7 wanafanya mitihani. Tuendelee wale wazazi ambao wana watoto wao katika madarasa yao kuendelea kuwaunga mkono kwa sapoti na kuwapunguzia majukumu, ili muda mwingi wawepo pale kuhakikisha kwamba wanajifunza vizuri, wanapata muda wa kutosha ili waweze kufanya vizuri zaidi, waendelee na elimu ya sekondari kama ambavyo tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa ile kitendo chake cha kizalendo kabisa cha kusomesha watoto wote sekondari kwa elimu bure. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuwape nafasi wajifunze ili wanafunzi wote ambao wamejiandikisha pale kufanya mtihani mwaka huu waweze kufaulu, wote waende sekondari. Lakini tutoe wito na tutoe onyo pia kwamba kumekuwa na tabia ya baadhi ya wazazi kuwaambia watoto wao waende wasifanye vizuri, yaani waende wakaandike ovyo ovyo ili mradi wasifaulu mitihani. Tukibaini hilo tutakuchukulia hatua wewe mzazi, kwa sababu unafanya ukatili na unamnyima haki ya msingi mtoto kuendelea na masomo. Mwanamusha mwagona mwakatauli. Haya bwana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kiprofessional, kitaaluma, yeye ni mwalimu, anawapenda sana watoto, anaingia darasani anafundisha mwenyewe. Amewapima wale watoto, wana ujuzi mkubwa sana, wana akili sana, mpaka amewachia zawadi ya shilingi 20,000. Tumshangilie sana mkurugenzi. Kwa hiyo nyinyi watu wa Msia mnazaa watoto wana akili mno. Katibu tawala wa wilaya ananiambia labda mnakula samaki, mbona mabwawa sijayaona? Yaani kwa kweli watunzeni watoto hawa, na hali tuwatunze hawa watoto mpaka wafikie ndoto zao, wafike vyuo vikuu na wawe wataalamu, waje warudi tena watufundishe, tupate madaktari kutoka Msia, tupate walimu kutoka Msia na kadhalika. Kwa hiyo tuendelee kuwatunza. Haya mambo aliyosema tuyaishi, watoto wetu tuwapende, na hata huko kambi tukifungua kambi tuendelee kuwafuatilia. Je, wako kambini? Hawa vijana wetu wa bodaboda na wengine wanawadhulumu na kuwalaghai watoto wetu, nyinyi mkiwanasa tu nipigie simu mimi, niandikie message mimi sitakutaja, ili niwashughulike nao. Na nyie vijana msinune kunyang'anywa hao mabinti, sio zenu wenu. Waacheni wamalize shule kwanza. Wakimaliza shule ndio muwaoe. Na kibali mimi natoa. Huyu yuko katibu tawala hapa atakuoza.
Fungisha ndoa.
Atakufungisha ndoa, lakini sio akiwa na sketi. Akiwa na sketi sisi hatutaki. Nenda kamvishe mke wako sketi ndio muoe.